Mwananchi ukurasa wa mbele unasema kitanzi cha upatu, maofisa 12 wa LBL watiwa mbaroni. Ni inatoka Mbeya hii na Morogoro, ambako jeshi la polisi inawashikilia watu 12 Mbeya na Morogoro kwa tuhuma za kuendesha biashara ya fedha mtandaoni bila kibali. Wewe fedha, biashara ya fedha mtandaoni, kibali huna, unategemea nini? Sasa habari hii tena vile vile ipo tena Uncle BK. Gazeti jingine ambayo nimeona mmeweka habari hii hawa unatapeli watu. Ndio, hebu weka maneno hapo.
Ya, unajua kuna changamoto sasa hivi hii mitandao bwana, kila mtu anatumia anavyoweza. Utakuta sijui nani nani tunakopesha, sijui nini nini tunakopesha, lakini kumbe mtu anafanya uhuni tu ndani ya katika mitandao ya kijamii, na kwa sababu ameshajua Watanzania wana changamoto ya ukata wa kifedha, basi wanaamini kwamba mtu akiweka vile tu watajaa na tutaweza kuwatapeli. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, na hawajui kwamba serikali ilishapiga marufuku baadhi ya hizi taasisi zinakopesha kupitia mitandao ya kijamii ambazo hazitambuliki rasmi.
Lakini kampuni imekuwepo na huko mtandaoni watu wanazungumzia zungumzia.
Sasa yani ni Al Mohamed, ziko nyingi ambazo zinafanya hiyo biashara na ambazo zishapigwa stop.
Unajua hizi ndio zile zinazoitwa Ponzi scheme zile Uncle BK. Unaambia hii ni aina ya udanganyifu ambayo watu wanahimizwa kuwekeza pesa zao kwa ahadi ya kupata faida kubwa kwa haraka.
Umeona shida hiyo?
Sasa ahadi ya faida kubwa unaambiwa
Na mimi nikwambie Al Mohamed, waathirika wakubwa katika mambo haya, tutake tusitake, tukubali tusikubali, kina mama ndo waathirika wakubwa, kwa sababu wao wakisikia kuna mikopo tu, haijalishi sasa unaambiwa tutakopesha milioni 3, weka 300,000.
hii ya mitandao hii tuko hiyo sisi.
Na sisi pia tumo.
Sisi ndio tunaopigwa hizi. Kwenye hizi Ponzi scheme tunapigwa wanaume.
Unaambiwa weka laki,
Kwa sababu mtu anaambiwa oh, ukiweka 100,000 mtu anahisi sasa.
utapata milioni 1.
Sasa wewe kama ulikuwa unataka uweke zikue, siku tuliambiwa kuna Samia Infrastructure Bond, kwamba ukiweka unapata watu wameweka bondi ya Samia.
Nashangaa mimi na enjoy.
Wewe ulikuwa wapi? Sasa unataka uweke basi sawa, hizo bondi za hivyo. Kuna soko la hisa la Dar es Salaam na ambalo sasa hivi kwenye matawi ya benki hapa ukienda unanunua hisa zako vizuri za shirika unaotaka wewe mwenyewe.
Mimi
Alafu
nafikiri ifikie wakati tuwe makini wa Tanzania. Tusipende vitu vya rahisi sana. Hakuna hela ambayo inatolewa kwa namna hiyo kwamba uweke shilingi 30,000 upewe 300,000.
Sasa ngoja nikuchekeshe waliokamatwa.
Hivi kweli? Mea Mswahili kweli uweke 30,000 upewe 300,000?
Meneja, sikia sasa waliokamatwa. Meneja wa kampuni anaitwa Gerard Masanya na miaka 31.
Ndio.
Safina Mwamezi ana miaka 23, Eda William ana miaka 29, Yohana Mkinda 29, Macrin Sinkala 23.
Ndio.
Yaani umeona umri wao? Meneja ni 31.
23 machezi hao.
Alafu wale watafuta wote jezi 21, 23, 20 ngapi?
Machezi watupu.
Hao ndio kazi yao hiyo.
Na bwana, kuna chimbo moja ligunduliwa la watu hawa hawa Al Mohamed, Dar es Salaam. Chimbo ligunduliwa, Wasamaria wema, wazalendo walivamia chimbo Dar es Salaam. Kufika akakuta vijana na laptop 100 kwa ajili ya kazi hiyo tu. Huku na huku akakamata vijana 7.
Hebu tumsikilize kamanda hapa. Watu wewe tumsikie kamanda. Maana kamanda bwana lazima utueleze meneja. Haki ya Mungu afanaleki.
Rais wa Benki Kuu Tanzania.
Kamanda.
Na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni hiyo. Watuhumiwa kupitia kampuni hiyo wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu mtandaoni kwa kueleza kuwa wamekuwa wakituma link maalum ya wateja ili kujiunga mtandaoni na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi 540,000. Kutakiwa kuangalia matangazo ya movies mbalimbali zilizowekwa kwenye platform hiyo kwa madai kwamba watapata faida baada ya kuwekeza fedha zao kwa kipindi fulani. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa kampuni ya LBL Mbeya Media Limited imekuwa ikikusanya fedha kwa kutumia mtandao kutoka kwa wananchi pasipo kufuata taratibu zozote za kisheria.
Unapata hela kwa kuangalia movie.